Sadaka ya kwanza ni muda. Mungu amekuamini kwenye muda.
Ukichezea muda umefeli. Anguko la kwanza halianzagi kwenye masomo, linaanza kwenye muda.
Ukichezea muda umechezea heshima yako. Ukichezea muda umechezea ufalme wako. Ukichezea muda umechezea kiti chako. Ukichezea muda umechezea mamlaka yako. Kama kuna washindi wanaonielewa, wampe Yesu makofi kwa jina la. Unatumiaje muda wako?
Unatumiaje? Nigonge nisigonge? Utanichukia, acha niache. Unaacha kusoma, unaenda kuweka maziwa hiyo. Watayaminyaminya, unameza form 6, utafikiri mama miaka 50. Naeleweka nachoongea? Ibrahim anaelewa, anatakiwa kurithi, anatakiwa miliki, anatakiwa na mamlaka.
Cha kwanza kabisa ili ufaulu,
hakuna masomo magumu. Ugumu ni kupoteza muda. Wewe una Mungu ndani yako, wewe una roho ndani yako, wewe una utulivu ndani yako. Shida ni muda. Haleluya. Jamani, haleluya. Shida ni nini? Muda.
Muda unakufanya uchague kupita mahali pa ugumu ambapo watu wengine hawapiti. Watu wengi mwili yao inapenda starehe, mili yao inapenda, itaki shughuli ngumu ngumu, lakini watu ambao wameshaona picha, wameshaona mwelekeo, wanajua naelekea wapi. Ibrahim alielewa, akamwambia Bwana, nipateje kujua? Nataka muda uwe wangu, ardhi iwe yangu, dhahabu ziwe zangu na mali zote. Kama ni jina natajwa, litaje la kwangu. Cha kwanza sadaka ya muda.
Mtu mmoja aliniambia hakuna kitu kibaya kama leo maskini. Na roho ya maskini inaweza kupiga muda wako. Umenielewa? Unamsomesha mtoto kwa shida, anafika chuo kikuu, badala ya kuingia darasani anaolewa na mwendesha barabara. Mwisho wa siku anafika, kurudi nyumbani na shida, anachukua dawa anakunywa anakufa.
Yusufu alipojua ndoto yake na alipoelewa mbingu zimemsemesha, maandiko akasema alienda kwa Potifa, shetani akampitia mke wa Potifa ili aweze kuharibu sadaka ya muda wake. Biblia inasema akatoka, akaacha nguo zake akatoka. Sikiliza, hata kama kwenu wamezalia nje, wewe usizae nje mpaka umefikisha ndoto yako kwa jina la Yesu. Hata kama kwenu walizaa 20, wewe una 21, jiapishe kwa Mungu aliye hai, sitapoteza chembe ya muda, nitimize ndoto yangu kwa jina la Bwana Yesu. Sikiliza, kuna mambo Mungu amekuonyesha, kuna mambo Mungu amesema na wewe, bila muda sawasawa utafeli. Ni kweli unayo, ni kweli unasoma, ni kweli umeshinda wengine, lakini usipotambua muda, hesabu ni sifuri.
Haleluya. Wenzako wanasoma kacheze karata. Wenzako wanasoma kakae kwenye domo. Wenzako wanasoma kaanze kusikiza mambo ya Simba na Yanga. Mimi nawapenda Wakenya, nawapenda sana Wakenya. Siku moja nilienda Mombasa, dada mmoja wa Kikenya mdogo tu ameanza, unajua kuna anaangalia tu wadogo. Anapotembea nikakuta naachwa, nikajiuliza huyu mwanaume mwanamke, nikagundua ni mwanamke. Hawana muda wa kusema, utasikia hujambo za siku nyingi, mbona hujasuka leo? Yaani nini? Wenyewe hawana. Siku moja nilikwenda Sika, nimepotea. Nimefika mahali sheri. Ni amjambo, sasa wewe utaelezea tu salamu hizo. Yaani nitakiwa ufike, mimi naenda mahali fulani. Basi kwanza wana Mungu, tafuta Uber ama Bolt, itakuwa ita search, itakupeleka na kwenda. Kuna mtu ananielewa? Sikiliza,
Ili utumie muda wako vizuri, lazima vitu vingine vife kwenye maisha yako katika jina.
Ua vifishe. Bwana asifiwe. Viondoe marafiki wasiokusogeza mbele, waondoe.
Story unachelewesha muda, waondoe. Maandiko yanasema enenda na wenye hekima utakuwa na hekima katika jina la Bwana. Enenda na wasomi utakuwa msomi. Enenda na wanaofaulu utakuwa na faulu. Enenda na wanatumia muda mzuri utatumia muda vizuri. Umenielewa? Kabla hujatoa sadaka ya fedha, kabla hujatoa sadaka yoyote, sadaka ya kwanza ni ya muda. Muda umejaa fedha, muda umejaa heshima, muda umejaa ufaulu, muda umejaa mamlaka, muda umejaa neema na kibali. Unatumiaje muda? Mama yako anaamini mtoto wangu anaweza kutumia muda vizuri. Baba yako anaamini na Mungu amekuamini. Asingekuamini usingefika na ulipofika. Na amekuamini uende daraja lingine. Unatunzaje muda? Unajiaminije katika muda? Unapotezaje katika muda? Una mikono yako mwambie Bwana, leo nisaidie juu ya muda, leo nisaidie juu ya sadaka nitoe. Pita mahali pagumu binti yangu, pita mahali pagumu mtoto wangu. Iko saa utaheshimika, iko saa utaheshimika, iko saa jina lako itakuwa kubwa. Shetani amekusudia mabaya, anaharibu muda wa watoto, anaharibu muda wa masomo, anaharibu muda wa kujisomea mtoto wako, anakupa shughuli nyingi. Ninamwita Roho wa Bwana arekebishe maisha yako. Sadaka ya muda. Sema ee Yesu, naomba toba mahali popote nilipochezea sadaka nzuri, sadaka iliyobeba siri ya maisha yangu, sadaka ya muda. Kuanzia leo narejea kwenye sadaka yangu. Asante Yesu, maana umeniamini, umenikabidhi huu muda wa kuweko shuleni ili maisha yangu yawe na thamani. Ndio, ninaelewa. Roho Mtakatifu kazini sasa. Wewe ambao unaelewa hichi kitu, wewe ambao na shetani amekuwa akikusumbua, amekuwa akishambulia majira yako, anashambulia ufaulu wako, anashambulia ndoto yako, anashambulia heshima yako, anashambulia uwezo wako. Leo nampiga, nampiga, nampiga. Leo ninamharibu, leo ninambomoa shetani na mawakala wako, shetani na tabia zako. Toka katikati ya wana wa Mungu, toka katikati ya wana wa Mungu, kabisa. Ndiyo, wewe ni wa thamani. Mungu amekutoa kwenye ukoo huo. Wakati mwingine umejidharau na ikataa ya kujidharau. Wakati mwingine umekata tamaa na ikataa ya kukata tamaa. Bwana amekuleta kwa makusudi ili uelewe sadaka, na Mungu amekuonyesha, umejuta kuwa nani. Wengine mtakuwa madaktari, wengine mtakuwa madaktari, wengine mtakuwa mainjinia, wengine mtakuwa wanasheria, wengine mtakuwa wakuu wa nchi. Bwana anajua. Leo nakutangazia, ninaruhusu Roho Mtakatifu ale juu yako, ale juu yako. Oh, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka. Ndiyo aliye tayari anapokea nguvu hii itakayomsaidia kutimiza ndoto yake, yeye na uzao wake, yeye na kesho yake, yeye na baadaye yake, yeye na majira yake. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana funika, Roho wa Bwana inua watu wenye nguvu, inua watu ambao wana mamlaka yote, inua watu ambao wanaelewa safari yao. Ndiyo. Mwingine anasema mimi nimetoka kwenye familia masikini, haijalishi umetoka familia gani, ila Mungu amekuamini wewe. Katikati ya kizazi amekuchomoa, katikati ya wenye ziki amekuchomoa, katikati ya kilio amekuchomoa, katikati ya mateso amekuchomoa, katikati ya kusoma kwa shida amekuchomoa, katikati ya mahangaiko ya ada. Bwana anajua kuna mahali naelekea, kuna mahali naenda, kuna mahali naona, kuna picha naona, kuna maono naandika, kuna mpango naandika, kuna kampuni yako, kuna kiwanda chako, kuna heshima yako, kuna kitu cha uongozi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mtakatifu, hudumia kanisa lako, hudumia watoto wako, hudumia watoto wako. Ha! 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 Hey! Hey! Sadaka ya muda, sadaka ni sama ya kuwa shule, sadaka ya siku na kuwa shule, sadaka ya wiki na kuwa shule, sadaka ya mwaka na kuwa shule, sadaka ya kuingia darasani, sadaka ya mitihani imebeba utukufu wako, imebeba mabadiliko yako, imebeba jina, jina, jina hai sando ramanai yende rabasaya. Yesu afungue watu wa moyo yao, wafungue macho yao, wafungue macho yao, acha wakute mahali pagumu, maana anatumia dawa vizuri. Acha wasikilize mwili, usisikilize mwili unasemaje, isikilize saa yako inasemaje, usisikilize mwili unataka nini, sikiliza saa inataka nini. Ndiyo, saa yako. Nani unacheza naye? Nani unachati naye anakupotezea muda? Nani anakurubuni? Nani anaua maisha yako? Nani anaua ndoto yako? Nani anaua heshima yako? Nani anaua safari yako? Nani ni ukuta kwenye safari yako? Rabashanda ribo shaka saiko robo.